Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, hali gani mfuatiliaji wa Shafii TV? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy kila video ambayo tunaidropisha on time. Jina langu ni Shafii the Honest, lakini uko mtaani wananiita Mr Updates. Of course, kama mfuatiliaji wa mitandao tofauti tofauti ya kijamii, I mean especially mtandao wa YouTube, nafikiri utakuwa umekutana na story nyingi zikimhusu msanii Puff Daddy P Diddy. Na moja kati ya story kubwa ni namna ambavyo msanii Diamond Platnumz baada ya kufika nyumbani kwa P Diddy na kusimulia kuwa kuna vitu ambavyo walivifanya na end of the day vitu vingine havipaswi kuongelewa kwenye interview. Watu wengi wamemshutumu Diamond Platnumz kuwa itakuwa amefanyiwa vitendo vibaya na P Diddy. So stories zimekuwa ni nyingi mtandaoni, kila kona P Diddy, kila kona P Diddy kuhusiana na hivi vitendo ambavyo vinaendelea. Sasa story kubwa nyingine ni ile ambayo 50 Cent baada ya kuhojiwa kwenye vituo huko nchini Marekani, vituo vya TV, amesema kuwa yeye alikuwa anatambua tangia mwanzo kuwa P Diddy sio mtu mzuri. P Diddy ni mtu ambaye anafanya unyanyasaji na kuna story nyingi zinazomhusisha pia 50 Cent kuwa alishawahi kukataa ofa kadhaa kutoka kwa msanii P Diddy. So amesema kuwa yeye ndiye ambaye alikuwa anampiga vita sana P Diddy kwa vitendo ambavyo anavifanya, it means vitendo vya kinyama. Lakini watu wengi anasema kwa wakati huo hawakumuelewa nini ambacho anakimaanisha. Wengi wamekuja kushtukia kwa sasa, na tunafahamu kuwa kesi yake tayari iko kwenye vyombo vya kisheria. So mwanasheria wake anapambania kuhakikisha P Diddy anakuwa free. Sasa hizi ni story ambazo zinaendelea, lakini tukaona bora tukujuze kwa kile kitu ambacho kinaendelea this time around. Mimi sina mengi sana, lakini kama una chochote ambacho ungependa kuongezea pia kuhusiana na sakata ambalo linaendelea this time around la msanii P Diddy, tuandikie maoni yako kwenye comment section na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini tu kabla sijakuaga, nichukue time hii kuwashukuru wale wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini pia nichukue time hii kuwakumbusha wale wote ambao bado hamja subscribe, it means wale wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unaibonyeza, lakini pia itatokea alama ya kengele, hakikisha pia unaiclick ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification ya video mpya ambayo tunaidropisha on time. Lakini pia baada ya kusubscribe utajihakikishia pia unakuwa mwanafamilia wa kudumu wa Shafii TV, na usisahau pia kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat, 3D ona sasa, pamoja na Twitter ambako tunatumia Shafii the Honest, lakini Shafii TV Online. Lakini pia usisahau pia kumfollow program manager wa Shafii TV kwenye mitandao yake ya kijamii kama Sodawaya Official. Mimi sina mengi sana, but don't forget to call me Mr. Updates. Ngoja ni sign out muda huu till next time. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV. Bye bye.